Ina maana mzee uliitwa chumbani ukakimbia?
Nimekimbia, haki ya Mungu na Mtume, nimekimbia. Sababu mwanamke alikuwa mzuri, kwa sababu ngasema huyu mwanamke tena mwanamke wa rafiki yangu.
Eh?
Wa rafiki yangu nifanye hivyo, rafiki yangu namjua ana bonda huyo, anapiga wewe mume mkewe tu anampiga. Sema usemie kipiga unachoona anamwonyeshia mkewe, mimi angenipiga.
Ah, wakati huo ulikuwa katika shamuo bado.
Anamuoa, yuko kwenye ndoa, mke mume katoka kaenda kazini.
Ndio akakuita kwa chumbani. Jamani wanawake mtatuua si.
Haki ya Mungu, mwanamke mzuri ana matamanio, lakini mie nilimheshimu rafiki yangu, sababu rafiki yangu alikuwa anampenda, siwezi kuenda kufanya mambo hayo kwa mkewe.
Sasa mpaka mwanamke anawaza kitu kama hicho hapo kwa kumtafuta rafiki kwenda kufanya naye mapenzi, maana yake nini? Nyie wanawake nyie mbona mtaki kuridhika nyie?
Mimi naona hicho kisasi, sababu pana siri kubwa hapo mimi naijua.
Eh? Ah, tuambie siri yake ilikuwaje?
Maana walikuwa na ugomvi mtu na mumewe.
Ndio.
Mumewe bwana, mwanamke kuna kipindi alikuwa mjamzito, akaenda kwa kujifungua, kwenda kwa kujifungua, kurudi tu, hajarudi kule kuja jifungua, kuna ndugu yake, mwanamke ana ndugu yake, akamtuma ajichukua nini nguo, kuja huko akamkuta shemeji yake ana kibibie ndani.
Ndio. Alimfumania. Yaani kafumaniwa na shemeji.
Ehe, shemeji yake, yani yule yule alitumwa na dadake ajichukua nguo huko, kuja ndo akamkuta shemeji, akakuta viatu vya kike na ndani kuna kidemu.
Hii maiki yake hapa chango maiki yake hapa tusikilize mambo. Iti hapo.
Ushafahamu eh?
Kikoti hichi hapa. Watu wanataka kusikiliza. Ah, no, chango yake hapa, yake iti hapa, iti hapa. Iti hapa chango maiki.
Ushafahamu?
Twende, twende.
Sasa hiyo ndio kwa historia.
Ina maana alimfumania yani ndugu mtu, ndugu yake mwanamke.
Ndugu mtu. Ehe, yani dada yake anajifungua yupo kwao.
Ndugu yake
Akamtuma nenda akachukulie nguo zangu kule vitu.
Kwa hiyo kapewa funguo kila kitu.
Kila kitu kwa shemeji yake.
Kwa hiyo ndo anakuja anamkuta shemeji.
Anakuja shemeji viatu vyake ndani, alafu kuna mzigo ndani unaliwa. Inabidi mtu kenda peleka habari kwa dada yake. Mimi na imani tangu kipindi hicho ndio una ugomvi mkubwa, hata fulani hawapatani nini demu hivi na hivi. Wakagombana magumi nini, hata demu aliomba talaka akaachwa, siku talaka moja. Kukaa kukaa mambo yakaenda nini, wakarudiana. Kurudiana imemaanisha yule alitaka kulipa kwangu mimi.
Sasa alipe kwa kweli kivipi sasa? Alikuwa toka mwanzo alikuwa anakupenda yule mwanamke?
Kusema ukweli hisia tu, kwa sababu kusema ukweli mwanamke akija nunua vitu dukani kwangu ananiangalia sana.
Ile mapenzi si yao, mapenzi si yao.
Pengine akiniona ananitazama sana, pengine sijajua vipi.
Alipenda au kapenda mbegu.
Sijajua vipi kwa sababu yeye mweupe, mie mweusi.
Ina maana ndio.
Unaona? Lakini mimi nikasema sito kuwa kumsaliti rafiki yangu kwa mambo yako, kwa sababu angenifumania ndani. Na baadaye kidogo kutoka tu naenda kwa kwenye kibanda changu, mtu anatokea huyo mume.
Sasa ina maana mwanamke kaona bora nimuumize mume wangu kwa kumtumia rafiki yake. Kwa hiyo rafiki yenyewe uliochaguliwa ndo wewe.
Ndio mimi. Unaona mkasa unataka kunikuta, lakini mimi ni Mungu alinijalia, alinipa akili tu.
Ukasema na mimi siingii katika mambo na mimi sitaki.
Nikasema siwezi. Maana hiyo nguo nilovaliwa baba kulalia.
Alafu mwanangu mwili mweupe.
Toto jicho.
Nini?
Nywele hapa.
Hebu kwanza tutafute sehemu kidogo hapa alafu utuwekee vile jinsi alivyotokezea tena ile.
Alivyotokezea Inaanza hapo picha linakuja hapo hapo barazani.
Tena mzee ndo kuja picha linakuja. Subiri, tukae kwa wapi? Tukae kwa wapi? Tukae kwa wapi?
Hii tuseme hichi ndio sema ndio kitanda. Hichi tuseme ndio kitanda.
Hebu subiri kwanza.
Hapa tuseme hapa niko mlangoni kwake.
Tuna hapo. Hapo mlangoni kwake.
Mimi niko kibandani kwangu, anani Sale! Sale! Naoneshwa mie tena hapo.
Salehe anakwenda huyo.
Napanga panga vitu.
Tena hapo mzee.
Na nije.
Njoo.
Una nini? Haya.
Tukaacha vitu mzee. Tu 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 tu. Unakimbilia ndani, chumbani umeingia kitanda hicho hapo.
Naam. Shangaa.
Njoo niulie mdudu.
Mdudu.
Ukamwona mende. Ukaona mende. Mbona mende? Alafu una mambo huyaelewi. Nina. Wewe Sale. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa.
Hivyo ndio, hiyo ndio story ilivyokuwa. Yaani hiyo ndio story ilivyokuwa bwana. Yaani
Bwana.
Jamani, ndugu zetu wa kike bana, mtatuua.
Yani jamani, yani nilitafuta mlango moto, yani ndio
Ndugu zetu wa kike jamani, mtatuua, mtatugombanisha na marafiki zetu.
na marafiki zetu jamani,
Umeona? Kwa sababu kama hapo Salehe yenge mchanganyikiwa pale sasa. Mwili wenyewe mweupe aje kuona. Yeye mwenyewe mweusi.
aje kuona
Ila akikoga yeye Salehe yenyewe ngozi yake yote nyeusi.
ndio hiyo hiyo
Hiyo sehemu nyeupe mpaka mguu upeleke hivi katika nyayo.
apeleke hivi,
Leo hii mtu mweupe wote.
yani matuchanganya.
Mzee we Yusuf basi.
Mimi Yusuf, mimi tatizo na storia nyingi. Mimi story nyingine bwana, mie nilikuwa kuna mwanamke nampenda.
Story gani nyingine tena? Salehe unawapata una wengi basi. Tupitie wapi?
Tupitie
Tupitie huku.
Bwana, mimi nilikuwa kuna mwanamke nampenda kweli. Huyo ndo mwanamke wangu wa mwanzo, anaitwa Hidaya.
Ndio. Hidaya.
Huyo mwanangu nilikuwa nampenda Hidaya. Sasa tuko nampenda, tunapendana, nahonga, nenda zangu chunga, nachukua matofaa, mapera namletea, embe mbivu namletea, namhonga. Nikienda zangu huku, nikipata kazi yangu ya kibarua nakuja mhonga. Lakini ana promise tunaoana, tutaoana, tutaoana, tutaoana. Pakahama kwa nyumba kuvunjwa vunjwa hapo, akaenda hamia Fuoni.
Ndio.
Fuoni nikaenda kule tunaagana siku ya mwisho. Mimi sikusaliti hivi na hivi, akanikumbatia, mapenzi nini mengi. Poa, nikaridhika. Lakini mambo yetu sipati.
Ina maana hajakupa mambo yetu.
Hajanipa baada ya maroma si tu. Tukaenda. Maana simu zangu hapokei. Hapokei. Kila nikimpigia simu, bibi fresh oda, hapokei.
Mambo vipi? Fresh. Safi. Haya.
Kuna nini? Nikaenda kule kwenda yupo, kuna mtu aliniambia bwana Hidaya anaolewa, anaposha poswa.
We.
Naambia shaposwa. Yani nilichanganyikiwa, alikuwa kipindi hicho niko darasa la 7. Skuli sijaenda. Nimechanganyikiwa, dadangu ananiambia mbona hivi kula huli, nikamwambia hamna. Haya, sijaamini, nikamfuata kwenda, nikaenda kule kule, kwa bahati nzuri yupo. Kaambia Hidaya ndio umenifanyia nini? Kwani nini? Nikamwambia unapoposwa mimi niacha. Mimi sikupendi tena, sikutaki tena. Ndio moyo huu. Moyo ulizimia kwanza, kaondoka na hasira asili nyumbani. Aliolewa bwana, wala mpaka kanikuna kidonda, kuna kidonda nikakaa nikasema siwezi kuishi tena Unguja. Ne, siwezi kuenda zangu Pemba. Pemba huko Kiwani.
Ulikuwa na kama au ukaenda Pemba kwa hiyo.
Nilipotoka yama Unguja hii kwa mapenzi alivyonishika nikaenda zangu Kiwani. Kufika Kiwani sijakaa sana baba, nikapata mtambo mwingine.
Chango shapata wengi twende.
Toto kinaenda zangu kisimani nateka maji namkuta mtoto mzuri na muhifadhi kwa sababu huyo mke wa mtu. Siwezi kumtaja sasa hivi.
Kashaolewa.
Ashaolewa, sitaki kumharibia.
Haya.
Nikamkuta nje pale nini anaosha, tukaongea ongea, vipi fresh mzima mzima, wasalimiana, ngine zangu nyumba, nakaa nyumba hii, yeye nyumba kama ile pale. Kasema yule, najiuliza yule mwanamke, mbona maana ndo kwanza nimuone ile kisimani yule mwanamke. Kukaa baada kidogo nikatumwa ile nyumba ya jirani, nikaenda nikamkuta pale ukumbini kwao. Na mwanamke akawa ananiangalia mzuri, mnene, mzuri, la macho macho. Kwenda fresh. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikamfuata yule mwanamke. Na mimi kwa
Ushazoea tayari, ushazoea kuumizwa wakati huo.
Kumesha za kuumiza kwa sitaki hasa mambo ya mwanamke. Kumfuata sijamfuata nia ni nimtongoze. Kumfuata yule kwa kuna kitu kwa anauza sijui vitambaa sijui vinini, kwa shangazi mama yangu ile shangazi yangu mle ndani alikuwa anakitaka. Nikamwambia kuna hicho kitambaa nakitaka nimchukulie shangazi yangu. Haya haya, ndio hapo yule mwanamke tukajenga urafiki. Kipindi hicho akanambia, Salehe, nipeleke sehemu fulani. Nenda zangu vikundi sijui nenda zangu wapi huku Kiwani skuli, nenda zangu wapi nipeleke, nampeleka. Naambia friend tu kwenda ule demu kumbe ananipenda, lakini sisi haja na kunambia. Kwenda hivi na hivi, poa, nikajua mimi nikajua zile nyendo huyo mwanamke ananitaka. Na mimi nikamtilia story za mapenzi. Akanipaza akaniuliza, wewe huna mwanamke uko Unguja? Nikamhadisia story yangu iliyonitokezea ile. Kama mimi ndio naye hivi lakini kaniacha.
Akaingia kingi topu.
Na yeye kanihadisia na yeye.
Kashaachwa naye.
Na mimi sina mtu. Bali uhusiano wetu ndio ukaanza.
Sana wetu kaanza napendana, I love you nini. Mzee mimi nikaja mwanamke kokote.
Tupitie wapi huku?
Mwanamke ananiambia Salehe njoo nyumbani utoe posa. Mwenyewe ananiambia. Sawa, ukiingilia kati dada yangu hamtaki yule mwanamke. Mimi namtaka.
Ndio.
Ugomvi kaingia hapo, dada yangu anamtaka, mimi nilishasema nyumbani, nishatangaza mimi nataka kuposa, dada yangu kanikatalia. Kaja huku yule mwanamke kutoka ja yeye kanifuata kutoka Pemba, dem kaja yeye huku Unguja. Kanifuata, kanipigia simu, njoo nipo jani mie. Kamfuata jana, tukaenda mapenzi moto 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 mimi na yeye.
Jani huko.
Jani hapo japo palipojengwa nyumba.
Ah, zaidi ya majani.
Wewe bwana.
Ah, mimi majani nikasema sasa mzee umemkula mpaka jani mzee.
Ulijua majani lazima hamna. Kenda jani pale nini, nikamchukua ngina zetu kule, nikampeleka mpaka uwanja wa tumbaku kule, ukatulia, tangu vijajengwa vile, story story mapenzi sana nini. Demo akaniambia Saleh, sitaki kuona mtu yote zaidi yako wewe. Ananiambia. Nikamwambia sawa, acha nijipange. Najipanga nini, sheka mahari yangu mwanangu. Sister ananiambia kwa yule wewe ndio oa, kwa yule wewe ndio oa. Sawa. Mwenyewe nikafanya mahari yangu nikaenda jengea huko. Yule demu ule anaye demu sijui dada akamtolea akamshambulia, demu akamind akanuna nini, anamema mawasiliano kakata. Nilisikia ndo makashaolewa nini. Zamani sana hii 2023 sijui na 4 nilienda mimi kwenda kule, kuna watu washikaji ndo wananijua, namba mtu fulani hii, nikapewa.
Ndio.
Nikampigia, ananiambia Salehe, usinipigie mimi mume wangu ana wivu. Namba shazijua zitakupigia mimi nikiwa tayari. Ikasema nikadivert ile namba, nikaichana, nikaachana na niweza niashaachia shika nini. Ndo mwanangu, ndo hivyo story imenipata hivyo mamiti.
Ina maana mzee mikiki mikiki kibao mitihani.
Mimi mitihani katika mapenzi mpaka nikafikia hatua hii ya kupoa. Sasa hivi nakushukuru Mwenyezi Mungu, ndo naomba kwa watu wanisaidie msaada wa mahari, nataka niote na niachane na mambo haya kidunia sasa hivi.
Aya, huyu anaitwa Chango.
Chango nje.
Chango nje. Chango nje bana, nataka hizi chango zake azitie ndani sasa.
Ziendani sasa hivi.
Kwa hiyo chango nataka ziingizwe ndani. Jamani, tumsaidieni bana, chango ziingie ndani. Na siku akitaka kuoa tutakuja kufanya kipindi kingine kama hiki.
Kama hichi cha watu pilau kama kawaida.
Kwa hiyo tutakuja kuwaalika watu waje wale pilau. Siku hiyo itakuwa pilau, yani nyama itakuwa ndo nyingi kuliko pilau au?
Siku hiyo mwakitujana kwa sababu nitachinja ng'ombe kutoka kwetu Pemba. Na ng'ombe Pemba huko tukijaliwa familia, kila harusi huko mtu anachinjiwa ng'ombe. Sheria hiyo uuzi. Ukifika shughuli tuchinjiwa ng'ombe. Watu watafurahi, tukijali watakula mpunga nyama, mpunga nyama.
Subiri kwanza. Mpunga nyama au nyama kwa mpunga?
Ndio hivyo. Nyama kwa mpunga.
Sisi tunataka tule chakula kiduchu lakini nyama ndo ziwe nyingi.
Nyama ziwe nyingi eh? Basi itabidi hapo ngakuchukulia ni kondoo au ngamia.
Kondoo sasa kwa kiduchu zaidi.
Ngamia hapo.
Hapo kama ngamia basi sawa.
Hapo ngamia, acha niombe msaada na ngamia wa Arabu huko aenda kanisaidia.
Yeah. Tunapitia wapi?
Kote kote tu ndio njia hizo za kidunia.
Vipi? Kwema?
Sasa bwana. Ndio hali ya dunia hii.
Ina maana Chango umepata mitihani mingi.
Mimi nimepata mitihani mingi kimaisha, kutafuta mimi si wa kuwa hivi. Pia na wachawi wamenirudisha nyuma.
Wachawi wamekufanya tena?
Wameniroga sana, wameniharibia ndoto zangu. Ilikuwa nifike mbali sasa hivi, lakini na wananiroga nisifike popote.
Wachawi hao.
Wachawi wa mitaani hao.
Asalamu alaykum, mambo vipi? Fresh. Vipi? Tupige nao kipindi hao.
Nao kipindi.
Oya vipi? Uko vizuri? Wewe kwa timu gani yeye?
Nataka kipindi kidogo hapa.
Timu gani? Yanga sio?
Kwa Yanga.
Sasa kwa mfano Yanga timu wachezaji wote wakiuzwa unafanyaje?
Timu yangu yani.
Wakiuzwa wachezaji wote unafanyaje?
Wakiuzwa? Na nitaendelea tu kumwomba bosi wetu atuletee wachezaji wengi.
Haya. Sasa wewe unapenda Yanga, unapenda wachezaji wa Yanga?
Mimi napenda uongozi wote wa Yanga.
Kwa hiyo hata
Timu yangu yote naipenda na uongozi wake kwa ujumla.
Hasa wale kama ataondoshwa wote labda akifukuzwa wala hujali.
Haya, hata kama akifukuza imradi tu watuletee wachezaji wengine wale wazuri.
Kwa hiyo huwezi kuihama timu labda kwa sababu ya mchezaji fulani hayupo.
Siwezi ile, siwezi, ndo timu yangu ile. Siwezi kuhama timu, ndo timu yangu hiyo.
Kwa hiyo ndio timu yako ndio hiyo hiyo tena, wewe ndio umeganda na Yanga yako hiyo.
Ndo hiyo hiyo.
Haitotokezea siku labda kuichukia Yanga?
Ah, haitatokea. Haitatokea.
Kwa nini?
So ndo nimechagua timu yangu toka niko mtoto. Nimeanza kushabikia hiyo hiyo mpaka sasa hivi nimefika hapa.
Umeanza kuishabikia miaka mingapi toka huko? Miaka mingapi?
Nimeanza kushabikia 2012.
2012. Kwa hiyo mpaka na leo kuna Yanga yako.
Mpaka na leo niko na Yanga yangu.
Hakuna siku labda Yanga imekuboa?
Ah, ndo hivyo tu, kuna wakati unapitia, si unajua tu kila timu inapitia changamoto kama wenzetu sasa hivi wanapopitia hiyo changamoto. Kwa hiyo nashukuru viongozi wetu wapo vizuri.
Sasa wenzenu mpitia changamoto ipi wakati nyote mmefungwa?
Eh?
Nyie mmechezea mbili, wao wamechezea moja. Changamoto gani ambayo unapitia?
Wao wana pointi ngapi na sisi tuna pointi ngapi?
Au kama pointi 4 hivi mnazo nyinyi?
Wao
Wao bado pointi hawana.
nani yupo bora zaidi?
Lakini wote wamefungwa.
Sisi tumeshinda mechi moja, wao wamefungwa mechi zote.
Lakini haya mechi zote wamefungwa. Kwa hiyo wao huenda akaaga mapema.
Sio tu wao, huenda washaaga tayari.
Sasa mbona wao wanasema bana watapata tu pointi 9?
Ah, wao si wanajipa matumaini. Lazima
Wanasema wao watapata tu pointi 9, sisi tutapata tu pointi 9.
maoni yao sasa, lakini maana na wao ndo wanapojua, lakini maoni yao, lakini si tayari tushawa cancel, washaaga mashindano.
Haya, katika upande wa mahusiano vipi? Kuna mke?
Ah, na mke.
Hii ulianza ha.
Ulianza watuongopea tushajua.
Sasa una mke una ha
Na mke.
wa ndoa au unaishi naye tu?
Wa ndoa.
Wa ndoa. Umeoa mwaka gani?
Mwaka jana.
Mwaka jana. Kwa hiyo bado bwana harusi kwa hiyo. Hujapata kizazi bado. Kwa sababu ili utoke ubwana harusi basi mpaka upate kizazi.
Bado.
Ukituzalia mtoto ndio unakuwa harusi umetoka.
Bado.
Kwa bado bwana harusi.
Bado sijapata.
Au vipi? Kwa basi muombe Mungu kwa sana upate kizazi.
Basi inshallah.
Au vipi? Haya. Hebu katika maisha ya ndoa ambao unaishi sasa hivi na pale mwanzo ambao bado hujaoa, sasa hivi kuna utofauti gani ambao unauona?
Utofauti haupo. Utofauti haupo sana. Yaani utofauti haupo, inategemea tu kuna vitu, baadhi ya vitu lakini vinabadilika, lakini utofauti haupo.
Kitu gani ambavyo vimebadilika kwako sasa?
Mie labda tu kifikira, labda tofauti na zamani. Yani ukishaingia kwenye ndoa, mawazo yako, wanaume wengi kwanza wako wanabadilika, kwanza mawazo yako yanapanuka, unaanza kuwaza vitu ambavyo hata ulikuwa huviwazi, unaanza kupambania familia yako, ndio hivyo.
Kwa hiyo sasa hivi uko tofauti na vile mwanzo jinsi ulipokuwa mwanzo. Sasa hivi uko tofauti.
Utofauti upo, utofauti upo.
Kwa hiyo sasa hivi ukiamka unajua nini nifanye, nini nitafute.
Lazima ndio hivyo.
Au vipi? Kitoweo gani ambacho kwako hutumii?
Mie kwangu mimi nyama ya ng'ombe.
Nyama ng'ombe. Sasa yeye vipi akitumia?
Yeye anatumia fresh tu na waga akihitaji na waga namletea.
Kweli? Kwa sababu unajua wengine wanakuambia bwana, mimi bana kitu ambacho situmii kwangu sitaki kwangu kipikwe.
Kweli? Sio wote lakini. Mimi hata yeye kwa mfano hata akihitaji kwamba leo nataka nyama ya ng'ombe, namchukulia nampelekea anaenda kupika na kula.
Lakini yeye anajua kwamba mume wangu hatumii nyama ng'ombe.
Anajua. Kwaona mimi nitaandaa mboga yangu ambayo ataniandalia ni fresh nitapata.
Kaanza kujua kipindi gani kwamba wewe hutumii nyama ng'ombe?
Toka tulipoanza mahusiano tu.
Kajuaje sasa? Ulimwambia akatafuta yeye mwenyewe akajua?
Nilimwambia mimi mwenyewe. Maana kuna muda labda yeye anataka hiki kula, alafu muda mwingine mimi namwambia namchukulia chakula, mimi nachukua cha kwangu.
Kwa nini mpenzi wangu wewe hii mishikaki umechukua kuku mimi niletea ng'ombe? Ndio akaanza kuuliza maswali yake sasa.
Baada ya kugundua vile ndo nikamuelezea mimi hiki na hiki situmii. Kwa hiyo usione unyonge, ukiona nimechukua hiki wewe tumia tu hicho.
Haya, kwa hiyo siku ya mwanzo anajua kwamba wewe hutumii ng'ombe, alifurahi lakini.
Kufurahi.
Salama.
Kufurahi. Hakufurahi.
Sasa kwa nini asifurahi kwamba ndo nyama anakula peke yake sasa?
Yeye hakufurahi, lakini baada ya kumuelewesha alinielewa, akaona kawaida tu mpaka leo.
Kwa siku hizi ukipeleka nyama ng'ombe anakula peke yake, ana enjoy hatari.
Nampeleka anapika vizuri tu, anakula peke yake. Mwenyewe nitaandaa mboga yangu, atanipikia, nitakula.
Aya, lakini ukweni anapendwa fresh. Maisha yanakwenda safi kabisa.
Ukweli anapendwa.
Aya, unamwambia nini sasa mpenzi wako, mkeo, unamwambia kitu gani sasa? Unampenda nini au?
Nampenda sana mke wangu. Na tuendelee kuishi kama tunavyoishi hivi, isitokee mtu labda akatugombanisha mimi na mke wangu. Kwa namuomba hata Mungu saidie familia yetu tufanikiwe.
Ndio. Amina kwa sote.
Haya.
Aya, hicho kipindi kitaonekana katika Adil TV.
Sawa.
Sawa, kwa maeneo baadaye unaweza kuingia katika Adil TV ukaangalia kipindi chako.
Sawa.
Sawa. Unaingia katika YouTube utaandika tu Adil TV, alafu unaangalia kipindi utakikuta. Sawa?
Sawa.
Usisahau kusubscribe lakini.
Haya, sijali.
Asante. Bro vipi? Wewe una mazungumzo vipi? Au unaona mpenzi wako? Eh? Unaye mpenzi? Sasa wewe hisia zako unaondosha vipi sasa? Unaukupua nini mzee? Akakuchanganya mshikaji. Demu huyo. Huyu mwanangu akikuchanganya lazima uchanganyikiwe. Kwa sababu si unajua ndo kupunguzia humo. Chango, tunaendelea. Wewe bana wachawi.
Wachawi.
Wachawi sio watu wazuri.
Wachawi bwana, sio watu wazuri.
Wamekufanya nini mchango wachawi? Wamekufanya nini mchango wachawi?
Wachawi wanarudisha nyuma bwana kimalengo.
Ulikuwa na mpango kupata hela nyingi au?
Mimi? Bwana, nilikuwa niwe na mpango wa kuwa tajiri bwana.
Kivipi? Kivipi?
Mimi bwana ningekuwa na maisha yangu sasa hivi.
Kivipi Chango?
Kivipi? Bwana mie kusema ukweli sina bahati sijui kwenye maisha.
Kivipi Chango? Mbona tuzungurusha Chango?
Bwana mie si wa kukaa hivi bwana.
Vipi?
Kwa kuwa sina kitu. Mimi sasa hivi ilikuwa kama siko jeshi ni mwanasheria.
Chango.
Kama si jeshi mwanasheria. Lakini mimi miaka yote nipo kwenye CCM, wanakuja wenzangu wadogo wanapelekwa JKU, JKT, wapi. Mie mmegaragara na CCM tangu.
Wazee vipi? Poa. Fresh. Oya, kama mmepotea hivi wazee, mnaulizia wapi kwani?
Sijapotea sisi.
Mnakwenda wapi sasa? Subiri kwanza, mnakwenda wapi sasa?
Nakwenda sokoni.
Sasa sokoni huku na sokoni siliko huku rafiki.
Sokoni si njia hii hapa.
Napita huku shortcut.
Huku hii shortcut hii.
Huku mnazunguka, shortcut ndio hii hapa.
Hatuzunguki sisi tunaona wepesi.
Subiri kwanza, subiri. Wewe sokoni unakujua?
Soko la Kwerekwe.
Sio kwenda.
Napajua.
Sio kwenda.
Oya, hebu sikiliza ni jamaa. Hebu njoo kwanza hapa, njoo kwanza hapa.
Njoo bwana wewe.
Oya, hebu msikilizeni.
Njoo bwana wewe.
Eti shortcut ya sokoni.
Oa, uje. Haijui utapotea unaenda.
Hebu njoo kwanza. Sikiliza bana, sikiliza. Hiki ni kipindi kitaonyeshwa Adil TV, sawa?
Hichi kipindi challenge tu hiki.
Sawa eh? Kwa baadaye wewe utaingia katika mtandao YouTube, sawa eh? Unaweza kujiona hichi kipindi ambacho sisi tunazungumza hapa. Sawa eh?
Sio live hiyo.
Kwa hiyo kesho kutwa tutakuwa tunaanza ku stream live na sisi. Kwa hiyo kama hapo unaweza kuzungumza na sisi na wewe, alafu huko watu wanakuona.
Kuona wanakuona live.
Kwa hiyo hichi sasa hivi baadaye tunakukiupload YouTube, kwa hiyo utakuwa unaonekana. Sasa wewe soko haliko huku, shortcut ya soko liko hapa.
Hii hapa.
Sasa huku unatokezea Taveta mzee huku. Kwa sababu sisi wenyewe
Napita hapo unakunja zangu hivi. Nikishakunja hivi,
Tufahamishe uzuri sokoni kwa.
Hamna hiyo njia ninayojua mimi.
Haya. Hiyo ndio unajua wewe, tufahamishe. Tufahamishe.
Napita zangu hivi natokea hapo.
Anakunja hivi.
Unaona, nikishatokea hapo natokea pale kwenye magari mengi pale kuna uwanja fulani watoto wacheza cheza mpira. Nashuka kwa chini kule natokea zangu sokoni.
Uogopi kuibiwa wewe baya.
Natokea sio sibiwi sana.
Wewe unapitia ubaya ubaya.
Baya.
Sasa ubaya ubaya, sikiliza.
Kinachonikuta mimi.
Huyu jamaa kaibiwa jana na ubaya ubaya.
Kaibiwa.
Kaibiwa simu.
Simu huku tuna rekodi hapo hapo mnaibiwa.
Kaibiwa. Tuna rekodi jamaa katuchoea kamchomolea huyu.
Simu.
Unamcheka. Unamcheka. Alafu unaona unapita njia hiyo hiyo.
Na njia hiyo hiyo.
Umeona? Sikiliza.
Lakini bahati mbaya.
Shortcut ni hii ya sokoni. Hii moja kwa moja pa sokoni. Lakini huku ukizunguruka huku, hii si shortcut, hii ni long cut. Kuna shortcut na long cut.
Oh.
Sasa wewe upite hivi, halafu unyoshe
Kumbe.
Urudi.
hivi, halafu na ushuke bondeni, uje utokezele sheli siji sheli mpya, wakati hii shortcut tu moja kwa moja.
Njia hii hapa tuwakutarusha. Mwarabu pale unachota mka chini unatokezea
Kwanza unaitwa nani wewe?
Abdulrazaki.
Abdulrazaki.
Abdulrazaki Hamisi Matengwa.
Nani?
Matengwa.
Matengwe.
Matengwa. Umeingia Zanzibar lini?
Mwezi wa mwaka jana mwezi wa 11.
Kwa sasa hivi kwa muda mrefu. Kwa maeneo mengi unayajua isipokuwa shamba tu ndio kujua.
Kwa vile nazula zula hizi na kazi zetu ndio
Wewe unafanya kazi gani sasa?
ya kazi ya kwenda kutia zege kwenye majumba.
Wewe unaweza wewe?
Hii ninaweza, ndo kazi zetu hizo.
Kwenye upo kwenye kampuni
Hebu subiri kwanza.
Hata mikono
kweli.
Subiri kwanza.
Achana mikono.
Kama mimi hao.
Unaona humu kote Unaona kupauka huko.
Na mimi ndio hivyo hivyo.
Uzi na kwa bado umebasa uje 1000 umeona?
Saruji 1000. Hasa kama hiyo saruji 1000 inakuwa kiasi gani sasa mtu anakuwa analipa?
Inaangalika na mabosi wenyewe sometimes.
Inatokea boss.
Bosi wenyewe wanakuwa
Wanakupigieni wakiona watu wageni wanawapiga.
Wengine ndio hivyo 50,000 sometimes, wengine watu 60,000, wengine 40,000.
Tofali ngapi?
Mnakuwa watu wangapi?
Watu wanne au watu sita. Yaani inaangalika na mashine.
Saruji ngapi?
Saruji 1000.
1000. Mnatoa 60,000.
Inaangalika na mashine zipo ngapi. Alafu sasa mashine moja ndio hivyo.
Mbona naua hawa?
Ndio wakati kwa kutafuta, unajua tena pesa ngumu.
Lakini sio kwa saruji mifuko 1000 wanaua.
Sasa ina maana kama zile tofali labda kupandisha juu ya gorofa inakuwaje?
Zile si hatupandishi.
Au nyinyi mnakuwa hampandishi? Ile inakuwa usumbufu ndio mwingi kuliko ni hela.
Nye zege tu.
Yes, zege.
Nye zege mnapandisha juu au
Wanapandisha juu na clean.
Nyie kazi yenu kuchukua kuchota pale na kutia pale napelekwa juu.
Napelekwa juu.
Naona kaji kwenye bero na unakuwa lori.
Mnaminina.
Inaenda
Kwenye kampuni mupo.
Lakini
Yaani kama sisi tupo kuna kikundi fulani.
Kikundi.
Kama kikundi mnakuja mnachukuliwa
Kile cha sokoni kile.
Tunaenda sehemu fulani, tunaenda kujaza sehemu fulani.
Ukimaliza 40.
Au ukimaliza inaangalika na kazi na mabosi wenyewe.
20,
Haya.
Sometimes ndio hivyo mnakubaliana makubaliano.
Wewe hapo unakaa na mama unakaa
Mimi nakaa mjomba wangu.
Mjomba.
Mjomba wako. Mjomba wako kaja mapema, kaja zamani lakini.
Mjomba kaja zamani. Sasa mpaka sasa hivi ana mwaka mmoja.
Yaani mjomba wako.
Hapo kapanga.
Kapanga.
Yuko na mkewe sio?
Hamna, hayupo na mkewe wala.
Naishi bechula tu. Lakini mademu mnao.
Kuna bado hajapata.
Hajapata bado kwanza.
Wewe unatetea hao?
Kweli hajapata.
Naambia mwenyewe.
Hajapata sie bado.
Hajapata. Kwa kama kuna mwanamke hapa anakutazama labda kakupenda. Emsema mwenyewe. Oya, kama mwanamke yupo unamtaka au jamaa yupo, hebu jisema basi.
Ngoja niweke kofia kwanza vizuri.
Ehe, kofia nzuri. Kidume hicho mwanangu.
Akiniona ustazi ndio nataka.
Oya, wewe kama ni mwanamke mzee unamtaka umshikaji, yupo anapatikana Mwanakwerekwe. Sasa subiri. Yaani umhonge wewe akuhonge wewe. Unamtaka wewe mwanamke gani?
Si kwa kuonga karine hiyo wanaume kuonga sio kweli.
Atokee mwanamke akuhonge sio?
Amtegemea. Na kazi yenyewe nikifanya nikihukumika hapo naenda kumpa mwenzangu
Sasa ina maana wewe huwezi kutoa pesa kumpa mwanamke sio?
Stoi. Stoi.
Utoi?
Labda kama ningemuoa hapo naweza nikampa au nitumie salio 500 na mtumie hela so buku kwenda mbele hamna. Kitu kwa
Huyu jamaa bahili huyu.
Hamna.
Ina maana wewe pesa ukiipata mtu anaiweka tu.
Naiweka hela yangu.
Unakuwa unatumia wazee nyumbani.
Wazee nina malengo yangu mengine. Maana nafanya kazi kwa malengo.
Ndio.
Malengo nataka pengine ukafungua biashara huko da ukafanya biashara
Kwa hiyo siwezi kufanya kazi hapa muda wote, naweza ikaniumiza, maana kazi nguvu inaumiza nguvu.
nguvu.
Sasa hapa upo kwa muda gani labda au ndo tayari umeshafika?
Hapa ndo nishafika, sijui sijajua kama naondoka lini.
Una malengo yako.
Kama Mungu akinijalia, akitimia ndio hivyo.
Mpaka yatimie, sio? Sasa kwa mfano Mungu akupa uwezo labda wa kujenga, utajenga hapa Unguja, utajenga Dar es Salaam?
Tajenga Dar es Salaam.
Kwa nini sasa ukajenga Dar? Mpaka tuone Unguja.
Unguja bwana huku kusema kweli, matumizi ya huku kwanza yako juu. Sio kama kule kwetu sasa. Matumizi ya huku yako juu. Yaani siku nao kuja naambiwa nimeenda kwa mama ntilie, naambia niekee wali naambiwa 2000, wakati kule kwetu sisi buku. Ndio hapo nikasema da huku.
Ukasema kwa kufaa hiyo. Kwa yani ushazoea wewe buku yako mbili mwanangu, unapiga misosi miwili hiyo.
Misosi miwili.
Kumbe huku msosi mmoja.
Huku. Mpaka naenda kuulizia juisi mwene jina mbwa buku. Sio kule kwetu 500.
Juisi.
Sasa hii saruji ulibebea kwenye utosi ulibebea nini?
Ile Yaani hii saruji kofia ile si ndogo nilivaa mwisho hapa. Kwa sasa ile kofia nimevaa mwisho hapa, kwa hiyo nikiweka hapa kichwani nashukia mpaka hapa. Kwa hiyo kasema ya tujipige hivyo hivyo.
Ajali kazini.
Fresh tu ajali kazini.
Ajali kazini.
Kwa mzee kumshiriki kumhudumia mwanamke hapa Zanzibar utashindwa mzee. Kwa mzee ukitokezea bahati kumuoa mwanamke hapa, mwanamke wa Zanzibar sio utamweza kuishi naye.
Ana mambo mengi unajua.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mwanamke wa Zanzibar ana mambo mengi.
Ana mambo mengi.
Kwanza mahari unajua shilingi ngapi huko?
Mahari milioni 2, milioni 3.
Shilingi ngapi?
Wewe kwani uko mahari shilingi ngapi Dar es Salaam?
Huko 500,000, 800,000 nini
500,000.
Milioni 1.
kuja chini. 1,000,000 na mwanamke. Sio kweli.
Sasa mahari hapo unajua milioni ngapi wewe mahari?
Milioni ngapi?
Utambua milioni 3, milioni 2.5. Umeona kuna milioni 5, milioni 4.
Hospitali watakuwa amenishinda tu, bwana nikamchukue nyumbani na kuja naye kuishi.
Sasa wewe unatakiwa upambane na wanawake wa Kizanzibari. Sasa sisi tubadilishane, umeona? Mwanamke sisi tuoe wanawake wa Kibara, nyinyi mtafute wanawake wa Kizanzibari.
Ongeze familia.
Wewe hutaki wanawake wa Zanzibar uko na masinga masinga, hutaki masinga wewe.
Amna, unajua kila binadamu anakipenda roho chake.
Tuambie unapenda mwanamke wa aina gani?
Mie mwana ni familiani.
Mwanamke wa aina gani unamtaka wewe, tuambie.
Kama yule.
Yuko wapi? Yuko wapi? Mwanamke, hebu jina lako nani?
Mwenye stara zake.
Jina lako nani? Huzaima? Subiri kwanza. Hapa ndo sio kashakupenda tayari wewe.
Huyu anataka jamaa ndo ashakupenda.
Mfano.
Ndio ushapendwa hapa sasa. Ina maana unataka kama jamani mmemwona mwanamke yule alikuwa anatakiwa na jamaa kama yule, yani tunataka.
Mfano mwenye stara zake.
Kama kuna mwanamke kama yule pale mwenye heshima yake, avae buibui, ajistiri, avae shungi, nywele isionekane. So yeye anatoka na wewe unatoka. Kwa sababu kazi zake ndo kama hivyo, akitoka asubuhi pengine labda mpaka jioni, usiku, siku nyingine siku nyingine siku tatu, lakini na wewe ukae ndani uweze kujistiri.
Sometime mpaka siku 3.
So yeye katoka na wewe tena unatoka. Mwanamke aina hiyo hapo inakuwa sio mzuri.
Inakuwa sio vizuri. Hata Mungu kabisa hataki.
Au vipi? Hataki eh? Wewe dini gani bwana?
Mimi Muislamu.
Muislamu. Sasa swali sasa hivi.
Hamna, sasa hivi sijaswali. Sijaenda kuswali.
Haya, sasa Ramadhani mwaka huu unaifungia Zanzibar kwa hiyo. Au ushe kufunga?
Ramadhani mwaka huu, mimi?
Hapo ushe kufunga hapa Zanzibar.
Hamna.
Ndio kwanza mara ya kwanza.
Mwaka huu.
Masaa ya huku marefu eh.
Hamna. Unajua kila mtu na imani yake. Kwa hiyo imani yangu ikithabiti ndio hivyo. Nafunga vizuri.
Nafunga vizuri.
Na kazi zangu nitakuwa nafanya hivyo hivyo.
Sasa hizi kazi za nguvu alafu na wewe umefunga inakuwaje sasa? Utaweza?
Mwenyezi Mungu mwenyewe kasema, alisemaje? Kuna hadithi moja sijui nasemaje ili nimesahau kidogo tu. Alisema kwamba Kiswahili kwamba hivi, fungeni mtapata afya.
Kiswahili ya Kiswahili.
Kwa hiyo mimi nikifunga naimarisha zaidi afya yangu.
Mimi hapo sikatai kwa sababu hiyo kauli ya Mungu. Hiyo kauli ya Mungu hapa hatuingizi kitu sisi.
Ndio na kwamba bijidi la bijidi kullu mujidi fa'al jaddu bila jiddi bimujidi.
Ili jamaa limesoma alafu.
Amna.
Jamaa limesoma ili.
Huo msemo wa Mtume anakuambia kila kitu kwa jitihada, sio kwa asili. Na je, vipi bila jitihada utaipata vipi bila jitihada? Unatemegea kwamba asili babangu mimi alikuwa tajiri na mimi nitakuwa tajiri bila jitihada.
Kwa sababu mali ya baba, hata kama akiondoka baba mali kakuachia itapotea yote, wakati kwa sababu wewe hutaki kujitahidi.
Kujitahidi.
Ukisema uitumie tu pesa inaisha.
Ndio,
Lakini wakati ipo unaizalisha pesa inabaki inaendelea kuwa.
ndio ipo hivyo.
Basi sawa, hamna tatizo. Basi sisi tutakuruhusuni muweze kwenda wewe.
Haya.
Kwa hiyo basi sokoni hii shortcut.
Haya basi sawa.
Lakini kama umependa hii hapa pita, pengine labda kuna shemegi ambaye kuna shemegi pale labda pengine ndo lazima akuone kwa siku.
Pita hiyo hiyo tu.
Au vipi? Lazima shemegi akuone, ndio maana uko unapita hiyo. Niambie chango. Tulikuwa tuko na washikaji.
Tuko na shikaji pale nabia kipindi kidogo.
Sasa hivi saa ngapi? Hatujaswali. Tunafanya kipindi tu.
Tushamaliza sasa, tufunge twende zetu.
Wema. Wazima wazima.
Sasa tufunge kipindi twende zetu.
Kwa sababu fundi. Fundi. Fundi nakuita mie huko uko wapi fundi? Kwema, pasi yangu tayari. Au ndio hiyo? Tayari kwa hiyo pasi. Kiasi gani? Ndio uniambie kiasi gani naiweza niiache.
5.
5,000. Maji na mwaga fresh. Iko vile vile. Sasa system ya maji inafanyaje?
Maji ile sijanalisha kwa sababu ishafanya kutu kule nani.
Sasa hakuna system nyingine labda ukantilia labda system nyingine. Kwa hiyo ndio itaendelea kuunguza vile vile. Haya, kwa hiyo bana hapa tunafunga kipindi.
Tunafunga kipindi leo.
Haya, kwa hiyo tutakutana baadaye au jioni au kesho.
Jioni au kesho.